Trump anavyojiweka. Trump anajiweka kama mtu, Trump kwanza ni bilionea, lakini ikija kwenye siasa anajiweka kama mtu ambaye na yeye ni kama watu wengine. Kwa hiyo anatumia maneno ya mtaani, anaongea kimtaani, na jinsi anavyojiweka ni kama yeye ni anapingana na mfumo ambao upo. Kwa hiyo kwa kawaida mitaani kuna ile ukiona mara zote mtu anapingana na system, watu wanahusianisha na matatizo yao kwamba huyu bwana anapambana.
Na mfumo.
Siku zote zile tunasema Daudi na Goliath inakuwepo kwenye akili kwamba watu wadogo wanapambana. Sasa Trump anajiweka ni kama shujaa anayepambana na limfumo likubwa. Lakini sasa tukiangalia kwenye ile hoja ya mfumo na Trump, mimi kuna vitu ambavyo nategemea kuviona kwa Trump ambavyo vitawezekana. Kitu cha kwanza amesema deportation, kwamba kuwarudisha watu walipo, na anasema kwamba watatengeneza maeneo na kuwarudisha walipo.
Wahamiaji
Hilo linawezekana. Na kwa nini linawezekana? Ni kwa sababu lazima inabidi aonyeshe kwa watu ambao wamemchagua na ambao wengi wao wanataka kuona hivyo deportation. Wengi wao wanaona kana kwamba wahamiaji wanawaharibia nchi yao. Kwa hiyo watu wanataka kuona watu wakiwekwa kwenye magari wakirudishwa walipotoka. Kwa hiyo tutegemee kuona picha za watu wakiwekwa kwenye hivyo. Na ninasema hivyo kwa sababu ana mifano. Kwa mfano kuna yule bwana wa Ecuador, nadhani Ecuador, na amekuwa wa kwanza kumpongeza Trump. Yule bwana alikuwa na dili na magenge kwenye nchi yake, imebidi atengeneze, wametengeneza majela au sehemu za kuwafunga au watu wa magenge kama concentration camp, amewajaza kwa maelfu na ameweza kudhibiti hali ya uhalifu.
kama concentration camp, si
Sasa ukiangalia yule ni mmoja wa marafiki na ni amekuwa mmoja wa mtu wa kwanza kumpongeza.
kumpongeza Trump.
Sasa vitu kama vile zile spectacle, kwamba zile picha kwamba tunawarudisha na jinsi wanavyoita wahalifu kwamba magenge wameleta uhalifu huko, lakini kwa hiyo zile picha lazima nategemea kuziona kwa Trump. Lakini kuna jambo lingine